Unapoota ndoto kwamba watu wanakufukuza, unapoota ndoto unafukuzwa, nini maana yake? Unapoota ndoto unafukuzwa ama watu wanakufuatilia. Wakati mwingine unaota ndoto ingine, anasema unaota ndoto anafukuzwa na mtu ameshika panga, anafukuzwa na mtu ameshika kisu, anafukuzwa na watu sehemu, anakimbia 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 na hema anakimbia, alafu wakikaribia kumkamata anashtuka. Kulika mpaka anakishtuka pale, anajisemea moyoni mwake kama vile anajihisi kama afadhali alivyoshtuka, na anakuta ana hema. Sasa nini maana yake? Unapokuwa unafukuzwa, maana yake kwamba watu wanafukuza, maana yake ni hizi ni roho chafu ambazo zinakwenda kuharibu hatima yako. Maana ya kwanza ni roho chafu zinakwenda kuharibu your destiny, yani hatima ya maisha yako inaenda kuharibika. Utajikuta kila jambo unajaribu kulifanya haliendi, kila jambo unajaribu kulifanya haliendi, kwa sababu wanafukuzia roho yako. Maana ile unapoona unakimbia, ile ni roho inakimbia, roho yako inatangatanga. Kuona maisha yako huku duniani nako yatakuwa ni ya kutangatanga. Kuta unafanya mambo kama biashara zinafeli, unapanga mipango kwamba nikipata mtaji wa milioni 10 nitafanyia hiki na hiki na hiki, unapata milioni 10, Mungu anakusaidia, lakini unakuta kile ulichofanya pamoja na kupata hiyo pesa hakuna chochote ambacho cha maana kinafanyika na pesa inapotea. Ni kwa sababu ya ndoto kama hizi, na unatakiwa kufanya maombi ya kuzivunja kabisa. Na pia wakati mwingine ni za uharibifu. Wakati mwingine kuta ni wachawi ambao wanakuta wanakufukuza kuhakikisha kwamba wanaharibu hatima ya maisha yako. Hawa ni wachawi. Wakati mwingine pia inaweza ikarepresent ama ikawakilisha wachawi ama watu ambao ni wanataka kuharibu hatima yako. Adui zako wanataka kuharibu maisha yako. Wakati mwingine pia ndoto hizi zinakuja pia kama matokeo ya roho laana za familia. Laana za familia. Naposema laana za familia, hizi ni roho za familia. Ulipozaliwa, familia ulikotoka, ukoo ulikotoka, wanaabudu mizimu. Walifanya mambo ama kuna mtu alifanya mauaji, au mtu alifanya tukio lolote ambalo limeleta laana kwenye familia. Utajikuta na ili kuligundua pia, utakuta wewe maisha yako kutangatanga, utakuta na ndugu yako na mdogo wako, wote maisha yenu ni ya hivyo hivyo, hakuna anayechomoka hata mmoja. Na ukijipima utakuta wote mnahangaika, mnapambana sana, mnapambana sana, lakini hakuna ambaye anavuka. Maanake ni laana ya familia, na njia ni kuivunja kwa maombi ya kuvunja laana hizi kwa damu hizi. Kwa ingia kwenye maombi ya kuvunja laana ya siku 7, ama tafuta mchungaji wako aweze kufanyia maombi ya kukuombea kufungua. Maanake hizi ni roho laana za familia zinafukuza kuharibu mahatima yako, zinafuatilia familia nzima. Wakati mwingine ni mizimu pia. Kuna wengine kama kwenu kuna hiyo ibada za mizimu zinafanywa na wazee, babu yako, bibi yako. Hizo roho za mizimu huwa zinafuatilia maisha yako katika vitengo hivi. Roho za mizimu huwa zinafuatilia vitu hivi vifuatavyo. Huwa vinafuatilia elimu ya mtu. Watu wenye roho hizi za mizimu ni wachache sana kuchomoka kwa rehema za Mungu kwenye elimu. Zinafuatilia ndoa. Utakuta hawafungi ndoa, uoi, hawaoi au hawaolewi. Na hata wale waliobahatika kuoa, waliobahatika kuoa ama kuolewa, unakuta wanapata changamoto, wanaachika mapema. Mtu anaolewa lakini unakuta mwanamke anapewa talaka, ndoa zinavunjika, ndoa haidumu. Nakuta ndoa haidumu. Kwa hiyo ni changamoto kidogo ya hizi roho. Lakini pia wakati mwingine hizi roho pia zinaambatana nimesema zinafuatilia elimu, zinafuatilia ndoa, zinafuatilia uzao. Unaolewa lakini hupati mtoto, ama kupata mtoto kwako imekuwa ni tatizo sana. Ni hizi roho zinafuatilia, ndio maana unaota zinakukimbiza. Na chengine zinafuatilia uchumi, kuhakikisha uchumi wako hauendelee. Ndio maana nikasema maisha yako yatakuwa ya kutangatanga. Chochote utakachokifanya utasema nikipata kiasi cha fedha ama nikiwa sehemu fulani nitafanikiwa. Utakwenda hiyo sehemu, utahama eneo moja, utatoka mkoani, utakuja Dar es Salaam, utahama hapo, utaenda nchi nyingine nje, lakini bado mambo ni yale yale mpaka hizi roho ziweze kuvunja. Kwa hizi nimesema ni roho chafu zinafuatilia kuharibu hatima yako, ambazo roho hizi zikawa za uchawi, za mizimu ama laana za familia. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo, ingia kwenye maombi ya kufunga, na siku ya kwanza jitakase, na baada ya hapo ingia kwenye maombi ya kuvunja laana za familia kwa damu ya Yesu, na umalizie kwa kutoa sadaka. Nasisitiza, ingia laana za kuvunja zinavunjwa kwa damu ya Yesu, na ingia kwenye kutoa Kwenye kutoa sadaka. Kwenye kutoa sadaka. Laana za familia zinamfuatilia kila mtu kwenye familia. Ni sawa sawa niseme ni kama njia inakuwa imetengenezwa wote, kwa sababu ni familia line, family line, wote mnapitia hiyo njia. Mnapitia, kila mtu atakayezaliwa lazima apite hiyo njia, na mapepo, askari wa kipepo wanalinda hiyo njia kuhakikisha mtu yote anapita. Sasa hiyo njia itafungwa na kuzuiwa tu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Asanteni sana. Kwa hiyo nakushauri ingia kwenye maombi, usisahau kusubscribe channel yangu. Kama una maoni zaidi katika jambo hili, unahitaji msaada maombi na kadhalika, basi hapo kwenye comment andika maelezo yako na weka na namba zako hapo, basi nitatafuta wasaa, nitakutumia message na tutaweza kuelekezana mambo kadha kadha. Nitasoma hizo comment zenu na nitaweza kujibu. Na pia kama kuna ndoto ambayo natamani tafsiri, basi wewe iweke hapo kwenye comment section, na mimi pia nitaweza kuitafsiri hiyo ndoto sawa sawa na neema ya Mungu, na Mungu